Mungu hachelewi wala hawai, muda wake ukifika atajibu. Naomba usikilize mpaka mwisho uweze kuelewa namaanisha nini. Tafakari ya siku hii ya leo inatoka Injili ya Mathayo ile sura ya 9 aya 18 hadi ya 26. Huenda unaweza ukawa ni mmoja kati ya wale ambao wamesali na unaona Mungu anachelewa kujibu sala zako, au pengine Mungu ameshajibu huna habari, au pengine hauamini. Tafakari ya siku hii ya leo inahusu watu wawili ambao walikuwa wanahitaji huduma, wanahitaji uponyaji wa Yesu. Katika maandiko haya matakatifu tunaona Bwana wetu Yesu Kristo anaendewa na mkuu wa sinagogi Yairo, ambaye binti yake yupo kufani, na anamuomba Yesu kwamba aje amwekee walau mkono ili aweze kupata uponyaji. Lakini Yesu anachelewa. Akiwa njiani anakutana na binti ambaye ameteseka miaka 12, anatokwa na damu na ameshatengwa na jamii, hakuna mtu anayemjali tena. Katika taratibu za Kiyahudi, mtu aliyekuwa anatokwa na damu asingeruhusiwa kuguswa. Kwa hiyo alitengwa na jamii, lakini pia aliendelea kuwa na maumivu makubwa katika moyo wake. Alikuwa hana msaada wowote. Bwana Yesu alipokutana naye, wala hakufikiria yule ambaye anakaribia kufa, alimsaidia huyo huyo. Lakini tunaliona limoja ambalo linatendeka hapo, yule binti anakuwa na imani, anasema nikigusa tu pindo la vazi lake nitapona. Na kweli anapofanya hivyo anapokea uponyaji. Na Bwana Yesu baada ya kumponya huyo binti anaenda kwa yule Yairo na anamfufua yule binti ambaye tayari alikwisha kufa. Ndugu zangu wapendwa, katika tafakari hii yako mambo matatu ya kujifunza. Kwanza kabisa, usisubiri mpaka dhoruba zitupate ndio tuanze kuwa karibu na Mungu au tujenge mahusiano na Mungu. Jitahidi kila wakati kuwa karibu na Mungu, jitahidi kwa wakati kujibidisha katika kusali hata tukiwa katika hali njema. Usisubiri mpaka upoteze kazi ndio uanze kusali. Usubiri mpaka uugue au mambo yakishaharibika ndio uanze kumtafuta Mwenyezi Mungu. Mtafute Mungu wakati unapokuwa na afya njema, maana tunapaswa kumtumikia Mungu tukiwa na afya njema. Lakini pia pointi ya pili ambayo tunaitafakari siku hii ya leo ni kwamba ratiba yako usije ukafikiri ndio ratiba ya Mungu. Mungu ana wakati wake wa kujibu sala. Usilinganishe ratiba yako na ratiba ya Mungu. Tunaona pengine labda yule Yairo alifikiri Yesu anachelewa, na pengine kwa kuchelewa kwake ndio ikamfanya yule binti akafariki dunia, angepaswa awahi kumponya. Lakini Mungu anajua wakati wake wa kujibu sala. Mapenzi yake anajua namna ya kuyatekeleza na yatafika kwa muda gani. Kwa ndugu zangu wapendwa, wakati mwingine unaweza ukawa unasali, unaona sala yako inachelewa, na hata wakati mwingine ukaona pengine Mungu pengine ameshajibu sala yako na huna habari. Lakini tunapaswa kumsubiria Mwenyezi Mungu, na hiyo ndio imani. Imani ni kuwa na subira, kumsubiri Mwenyezi Mungu badala ya kumwacha Mungu na kukata tamaa au pengine kwenda kutafuta msaada sehemu nyingine ambako sio sahihi. Ni vizuri kubaki na Mungu na kuendelea kusali, maana maandiko matakatifu yanatuambia tusali bila kuchoka. Lakini pia pointi ya tatu au hoja ya tatu katika tafakari yetu ya siku hii ya leo inapatikana katika yule mwanamke, yule binti ambaye ameponywa. Tunaona binti yule anafanya maamuzi magumu, hajali maoni ya watu, hajali taratibu na sheria za Musa kwamba haipaswi kumgusa mtu yoyote au yeye hapaswi kuguswa na mtu yoyote katika hali ya namna hiyo. Lakini imani yake ilikuwa imemfanya amtazame na kumkazia macho Kristo badala ya kusikiliza au pengine kuogopa maoni ya watu. Pengine kuna mmoja kati yetu ambaye anatamani kufanya jambo jema la kumtumikia Mungu, lakini anaogopa macho ya watu. Pengine jambo hilo angilifanya linamletea uponyaji yeye peke yake, au pengine linaleta uponyaji kwa wale wanaomzunguka. Je, wewe ni mmoja kati ya hao na pengine unaogopa? Basi maandiko matakatifu kupitia huyu binti aliyetokwa na damu anakufundisha kwamba hupaswi kuogopa. Kama ni jambo jema, kama ni jambo ambalo linaleta uponyaji, linaleta afya, linaleta baraka, wewe lifuate na lifanye bila kuogopa maoni ya watu au taratibu ambazo ni kinyume na mpango wa Mwenyezi Mungu. Mwisho, ndugu zangu wapendwa, nilisema pale mwanzoni kwamba muda wa Mungu ni muda wa Mungu, wala Mungu hachelewi. Je, wewe mmoja kati ya hao? Basi jitahidi kila wakati unaposali uwe na subira ya kuendelea kurudia tena kuomba bila kukata tamaa. Walifanya hivyo akina Elia, wakasali usiku na mchana na Mungu akajibu sala zao. Kwa nini wewe usiwe ni mmoja kati ya hao ambao wanajibiwa sala zao na Mwenyezi Mungu? Maana Mwenyezi Mungu aliyetuumba hata tuacha tuteseke hata mara moja, na yeye kwa vile sisi ni watoto wake yuko tayari kutusaidia kila wakati. Tafadhali usiache kulike, kushare na kusubscribe katika Habari Njema Channel ili uendelee kuwa wa kwanza kupokea habari nyingine mpya zinazokujia siku za usoni. Nakutakia wakati mwema. Acha komenti yako hapo chini juu ya namna ambavyo tafakari hii imegusa maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo.